Cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa kikisomwa pamoja na kanuni ya 33 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka huu, tume itapanga tarehe nyingine za uteuzi au ya uteuzi kwa wagombea wa vyama ambavyo wagombea wake wamefariki. Aidha, kata ya Kibosho Kati iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Moshi haijafanya uchaguzi wa diwani kutokana na kukosewa kwa karatasi za kura za kata hiyo. Kwa mujibu wa kifungu cha 48 cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa, tume itapanga tarehe nyingine ya uchaguzi kwa kata hiyo. Hata hivyo, tukumbuke kuwa katika kata hizo za uchaguzi wa rais na wabunge, nitarudia, hata hivyo tukumbuke kuwa katika kata hizo uchaguzi wa rais na wabunge unaendelea kama ulivyopangwa. Aidha, kuna taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kuwepo kwa masanduku ya kura fake katika majimbo ya Kawe Dar es Salaam, Pangani Tanga na Buhigwe Kigoma. Taarifa za madai hayo ya jumla na ambayo sio rasmi hayajathibitishwa na hayaelezi ni vituo vipi vinahusika na matukio hayo. Vivyo hivyo, taarifa za madai hayo hazijawasilishwa rasmi kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume inawasihi wananchi kupuuza taarifa hizo ambazo sio rasmi na hazijathibitishwa. Tume inaendelea kufuatilia namna ambavyo zoezi la uchaguzi linavyoendelea nchi nzima na itatoa taarifa kwa kadri itakavyokuwa inawezekana. Nitumie nafasi hii pia kuwahimiza wapiga kura ambao hawajafika katika vituo vyao vya kupiga kura kufanya hivyo kabla ya saa 10 jioni, ambao ndio muda wa kufunga vituo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asanteni kwa sasa, ndio taarifa ambayo tulikuwa nayo. Tutaendelea kutoa taarifa kwa kadri inavyowezekana. Umebaki muda wa robo saa kama hivi kufunga vituo, lakini wale wananchi ambao wapo vituoni, muda wa kufunga kituo, wataendelea na zoezi hilo hadi watakapomalizika. Tunaendelea kuwatoa wasiwasi kwa sasa. Asanteni mpaka tutakapokutana tena.
Channel 10 Up ni ya tofauti na ya kipekee.